Ng'ou ng'ou, hatuna power, tunataka power. Nimemaliza.
Haya, so Chris umefika nyumbani?
Okay, to the eyewitness.
Yes. So mimi naweza sema as far as tunasema tunasimama na boy child, lakini sasa boy child mwenyewe utasimama naye mpaka lini? Kuna vitu zingine ni za aibu. Collins tulisimama naye wakati wa hivi.
MC Chris, naenda kucheza pool. I have a lot to do. I'm supposed to go to Kijabe. Otherwise, kila mtu ajiadvise. I don't need anybody's advice.
Rit mondi pok awuoyo.
Ah, tulia kwanza nimalize. Si ni mimi na advisiwa.
When do I get the mic?
Si ni mimi na advisiwa ama?
Collins, tulia hapa kidogo. Collins,
Kik iwuog kanyo mondi.
Si ni mimi na advisiwa, ni mimi ama ni wewe?
Aya, Collins, listen to me.
Ha?
Tulia hapa, kaa hapa kidogo.
Ah, umejua sisi, wacha nikwambie.
Guys, munifollow kwa hii account.
Aya,
Munifollow kwa hii account.
People think these people, MC Chris nyamaza.
eyewitness, take over. Collins, learn how to listen to everybody.
Yes.
These people are comparing two different cases. Hiyo ni kitu hamjui hapa.
Haya, wacha nimwambie rudi kwa main course.
Now wait.
Rudi kwa main point, the eye, and speak to Collins.
Okay, so
Collins, tulia.
unajua the challenge yenye iko hapa na the reason why most of the people wamekuwa like kinda happy kuona Collins akiwa kwa hizi shida ni kitu ya kwanza, Collins, wewe ni ndugu yetu and being Collins, let me just talk to you, bro. You young at your age of 26, punguza tu, sikiza, jaribu kusikiza watu, jaribu kusikiza advice za kila mtu. Okay, you can take whatever advice you want to take, lakini jaribu kusikiza watu na upunguze.
Thank you, thank you for the advice. Thank you for the advice.
Witness kwanza una adabu.
Thank you for the advice.
It was my turn and Chicha asked to speak.
Thank you. Thank you for the
It was my
No,
advice.
time to speak. It was not your time
Minuoi,
Yeah.
yet.
Thank you for the advice.
just relax. This is not your time.
You have really talked so well.
This is not your time.
No, he has no manners himself.
No. No.
It wasn't his mic.
Everybody have their own manners.
No, he has talked so well.
Let the eyes speak.
He has really talked so well. It is the advice was
It was my turn.
Omondi, Omondi, why are you talking?
As a woman, I was to speak after Kunilicious.
Collins, Oh, no, relax.
Chicha asked respectfully.
Hata askofu amekuwa hapa na hajaongea. Just relax.
Huyo ugeu odhi kucha.
No. Let everybody speak. That's why we are here. Everybody, let everybody speak. Collins, kushuka chini, hiyo ni kiburi kitu ya kwanza. Panda juu, listen to everybody. Stop feeling like you need to hear what is better for you. Just listen to everybody.
Alafu Collins, sikiza Collins, shida yote ikikupata, you will come to these people.
This is TikTok. This is TikTok, bana.
So dropping ni disrespect.
These are the people that will call again. These are the people that are listening to you. These are the people that they have. No, stop dropping. Unless you want to open your life, we will come there. Dropping on this live, I did say that you are supposed to be here. But what I'm talking about is on a public domain. So relax, listen to everybody. Kama uko na makosa, tutakuambia. Kama umefinyiliwa, tutakuambia. We want to solve these issues. Here iko Telegram, iko TikTok, bro. Listen. Now, eyewitness, continue. Eyewitness, continue.
Naongea na hana sauti. Eyewitness, ongea.
Yes. So you can hear me, right? Can you hear me? Can you hear me?
Yes.
So I was telling Collins, kitu ya kwanza uko na kiburi na ndugu yetu hauna kazi. Vitu zingine kama hizi zenye umetuletea ni za aibu kama wanaume, especially Luo men. Tumehesabiwa kwanza kwa vitu zingine za kiujinga sana kama hizi zenye unatuletea. Whatever happened yesterday hadi kuanza unakuja na msichana anaweza expose wanawake wenzao, that was so wrong. Wewe kitu ungefanya na this lady, lazima ulikuwa unajua hii kitu itakuja kulipuka na ungekuja kwanza uizime mapema sana. That lady was saying that I love Collins. Collins, ungechukua msichana uende umfanyie mambo yake vizuri.
First of all, I was not exposed. I actually had fun with it. Don't speak about kinembe yangu.
Nini wewe, nani amekutaja wewe?
I had fun.
Nani amekutaja wewe?
I loved it.
Nani amekutaja?
They should
Nani amekutaja wewe? Mimi sijakutaja wewe, hata mimi sikujui na unijui. So the problem Collins has is anataka soft life, na hiyo soft life inaenda mpaka anawekwa na watu wadogo wadogo.
hapa kinembe. I loved it. It was fun.
Mimi sijakutajia kinembe hata.
Picked another subject. I enjoyed it. I wish she would atoe zingine.
Are you done?
Manina.
Okay, can you allow me, Minwoi, I'm giving you, you are next to speak, and then Lady Jacqueline, and then Askofu. Can you allow the I to speak? I speak kindly.
So I don't know why Minu. As far as tunasema boy child for boy child, hata sisi pia tunafaa huyu boy child pia tunafaa tumwambie ukweli.
Usikiki. Ai, usikiki.
Now, we can't hear you. Eyewitness, we cannot hear you. You can make your internet. I give another person to speak. Lady Jacqueline, before Lady Jacqueline speak, Minwoi, take over.
First of all, as the chief Mboro protector, TikTokers, we appreciate you and your opinions, but muachange kuingilia relationship za watu. Siku yenye watu wanakutana wanatombana muko kwa watu wakikosana muko na opinions. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wanaishi kwa manyumba zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wana spend pesa zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile gifters wana gift kwenye wana gift. Stop it. Eyewitness. Nobody exposed me. Mimi mwenyewe naoneshanga hiyo kinembe yangu vile ninataka. So usikuja hapa kuclaim ati credit for bloggers ati niliexposiwa. Kwanza hiyo kinembe ni safi.
No. Minu, I didn't mention
Ngoja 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 nimalize.
Eyewitness, relax. Eyewitness, relax.
Ngoja.
Eyewitness, relax.
Kinembe ni yangu, sio ya kwenu.
Mimi napenda mtu akiongea mmoja mmoja.
Thank you. And I wish wangetoa zote. Si hiyo peke yake. Huyu MC Chris ako nazo kama 400. Na mumeona, mumeonjeshwa iko naturally wet, na sisemi iliexposiwa, walete zote. I don't care. Mimi hata mimi anya Migori kiburi Promax. Ati mtu anaweka kinembe, leta ile kwanza inaingia dildo. Ndio muenjoy vizuri, bwana zenu waende wanyonge. Mimi sina, I don't give a fuck. Kinembe ni kinembe, wacha watu wafurahi. Muache kuingilia relationship za watu, hizo pesa zikitumwa hamuku kwa. This is the same shit you pulled in the matter of me and host. Pesa sio zenu. Kama una complain, enda uchukue pesa yako pia, we tafuta mtu wa kuweka. Ukishaweka mtu na millions ndio ukuje uongee, na bado tutazidi kuwaweka na hakuna kitu mtafanya. Lipeni polisi. Jana nani alishikwa? Nani alilala ndani? Alo, na bado tutawashika. Pesa ni zetu na hakuna mali mtatupeleka. Nimemaliza.
Thank you. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline. So ulikuwa na shida ya 100.
Wacha akule kiburi yake. Nilikuwa na shida, nilikuwa niko mgonjwa hadi damu natoa, nafanya nini, but shida
Ulikuwa unatoa damu wapi?
damu kwa matako, nikienda haja kubwa naenda na
So hiyo damu ya matako ilikuwa imekosiwa na nini?
ilikuwa inakosiwa ni ugonjwa, inaweza kuwa labda ni kansa, ndio ninangojea result. Nikibleed nikienda choo, nilikuwa nalia, nikamuomba soo moja tu peke yake anisaidie kununua hata kama ni sweet. Majibu zake ni matope, nililia.
So shida yako ni Collo kukusaidia.
Alinitusi ati niende sijui damu nifanyie nini na unanitusi sijui mama yako chenye niko.
Huyo ni King Master amebadilisha sauti. Huyo ni King Master amebadilisha sauti.
Aya, shida yako ilikuwa 100.
Imagine hadi acha tu.
So ukitumiwa shida ya matako inaisha.
Matako iwezi isha, lakini acha nikwambie, matusi ni mbaya, kiburi ni mbaya. Mbona nyinyi hamna viburi?
Oh, nimesema pole on behalf of Collo.
Okay, thank you.
Lakini hakuna, unajua sometimes
Saa zingine
sikiza, umeongea ukweli, lakini sometimes kuna wakati nafikanga mtu anakuomba usaidizi, lakini si lazima usaidiwe.
Ni ukweli, lakini anajibu vibaya. Mbona nyinyi hamtusi watu?
So asijibu vibaya,
Anatusi watu na kiburi, na sisi ndio tunampea uto tu coins.
nitamwambia, lakini usikasirike, upone matako.
Kimradi vizuri sana.
Ah!
Halo,
Hey, don't tubaso.
niambie.
Spirit sahi kwa Mwakio, hebu angalia amefungua live.
Ah, huyo akae tu hapa, si tuko hapa, hatutoki hapa.
But be careful bro what you share man, because they are really recording everything that you
I am careful, bro. Whatever we are discussing is on the public domain.
Yeah, but I'm just saying, unaona kama sasa hivi wanasema hiyo ya nani huyo Chicha venye amesema ati Collo amemwambia ati hiyo hakuna kesi hapo. Dem anasema they'll use that against him or any person who's involved, including Chicha.
No, now
Now Chicha amejiingiza kwa kitu hayuko.
let me tell you something, eh?
Yeah,
Money is very big,
of course.
but people are the biggest. Kama Collo amekosea,
Yeah,
tutamwambia point blank.
exactly. Let us go to the truth.
Lakini wasitutishie na pesa.
Yeah, but also think of it this way, NC Chris. People now are ganging up, they're creating groups. People are getting together to put him down because maybe the heart amecause watu wengine. So itakuwa ni kitu kubwa in a way that if he doesn't keep quiet or even just being honest about it, it may affect him at the end game, unaona, at the end of it all. So truthful, asikuje kutuambia hivi na on the
Another thing I should ask, eh?
Sasa huyu amekuja kuadvise nani?
ground.
Hebu mtukatie simu anaenda atafute bibi huko.
Another thing I should ask you, bro, with a lot of respect, eh? Thank you so much for the lion and kitten. Let me ask you, my brother. Kama tangu watoke kwa kesi,
Okay, let me ask. Yeah.
wenye wamekuwa na Collo wamekuja live na Spirit ako kwa live saizi ana discuss hiyo issue. Yeye mwenyewe anaheshimu court order kama kuna court order.
Sidhani imefika kotini.
Na mbona anaenda TikTok yeye?
Sasa wacha kuentertain huyu mjinga hata hajui hizi vitu zinaendeleaje.
Okay, I'm watching the live right now. She has said that I'm not gonna speak up much about it, but I'm listening to what other people are saying. Ndio maana anasema wewe naona you wanna be part of it. Yes, it's not bad, but also be careful with what you put out there. Kivyako.
You're calling from where?
Jiingiza kwa hiyo. Eh?
You're calling from where?
I'm calling from Denmark.
Oh, uko Denmark.
Yeah.
What is your name?
Gabriel.
Oh, Jabril, eh?
Yeah.
So it's okay. Thank you so much for your advice, bro. I heard it.
Okay, bro. Take care.
Chicha. Collo ako?
Wacha nikuitie Chris. Wacha nikuitie. Let me call him.
Guys, mnifollow kwa hii account, nimefinyiwa ile account ingine.
Imerudi. Tama. Poa sana.
Ile kitu iko Collo apunguze kiburi.
Kiburi enda ukaambia brother zako. Nani ana kiburi yake?
Ya Mjaluo apunguze kiburi wewe. Koma.
Halo?
Upunguzi?
Halo?
Hello.
Sema.
Bro, simama na sisi, ujue wewe ndio tegemeo yetu.
Mimi sijafanya kitu.
Nasema watu wasikutishie na pesa, tulikataa 6 milioni ya two term.
Okay, now, oh, Chicha.
Ana change nguo ndio namungoja hapa. Umeona hata mimi nimeweka kinywaji hapa nikimungoja.
So he's coming, eh?
Tukunywe chai, tukunywe chai. Yes, it's coming in few minutes.
Haya, tap tap guys and heart me. Collo is coming here.
Chris kaingia. Sawa.
Hello? Sema.
Hata hao mademo kuliwe madoo kabisa.
Wewe una pesa, ongea mambo ya pesa.
Ongea na una millions. Zako zimekulwa wapi?
Hello? Hello? Huyu amekata. Now, guys, let us not divert the attention. I'm not picking another call. Kama ina M-Pesa. Ukitaka kunipigia unatuma M-Pesa.
Kabisa.
Sisi tuna support Collo, na kama una pesa ya kukulwa usiongee hapo. Tuna support Collo.
Haya, kuna wenye wana support, kuna wenye wana support Collo, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. We tulia. Watu wa Collo hai. Haya, watu wa Spirit haro.
Hi cousin.
Eh, tulia. Utakudrop. Watu wa Spirit haro. Watu wa Spirit haro. Watu wa Collo mikono juu, watu wa Spirit haro. Watu wa Collo mikono juu, watu wa Spirit haro. Watu wa Collo mikono juu. Sisi ni sisi, watu wa D minus. Now listen.
Nani Minuwei nitumie 200,000 hapo utakuja kuchukua meza yangu kwangu.
Nitakuja kuchukua meza, si ndio?
Kolo.
Utakuja kuchukua microwave. Utakuja.
My brother. Collo.
Okay.
Alo. Si nilikwambia mimi ndio najua mahali yako ninamle. Team Collo.
Nitumie
Minuoi mute, Minuoi mute.
Tuko hapa.
200,000, wewe nitumie 200,000 utakuja microwave.
Minuoi mute. Mute Minuoi, please. This has nothing to do with me.
Utajua vile nitafanya.
Owe Collo.
Niaje
Fungua kamera niongee naye. Niko naye hapa bumper to bumper.
navaa nguo nataka kwenda kucheza pool kwenye sita hapo. Ngoja kidogo nifungue.
So Collo is here with us.
Vaa yote, vaa t-shirt pekee.
Wacha avae nguo, tumpe dakika 2. Wacha tumpatie nafasi avae nguo.
Na uvae ile underwear ya black. Hakuna simu Chris anashika. Wachani tuwaoneshe vile sisi ni cousins. Mnaona hapa kuna ma cousins.
Wewe na wewe Minuwei utaamua ni kuniweka muweke Chris. Hii design unataka kutucheza tutaki.
Hapana, we kutulia kwanza.
Uamue ni kuniweka ama uweke Chris.
Si mimi nimekubali co-wives wote.
Umejua mimi hawezi tuweka si wawili. Ah, ama nimegongewa tena.
Ah ah, ala.
Umejua mimi nimegongewa left, right, center, east and west. Ha? Umejua nimegongewa usiku, mchana, jioni, asubuhi.
Nani amekugongea?
Sasa wewe pia nimegongewa.
Si niko hapa. Si niko hapa.
Ah, anyway, Omondi the goat.
Donganika.
Ai, tangaza msimamo yako. Umejua hii speed design ai bana. Nataka nigongewe kila pahali.
So okay, now let us forget about that. Let us go to the main points. Haya, nipandishieni hawa watu wote wenye tulikuwa na wao. We want to solve this amicably. Hata Spirit, tulia wewe, wewe vaa nguo kwanza.
What do you want to solve, please? Oh, there's nothing to solve here. Mi nishamaliza kile kitu. There's nothing to solve. MC Chris, kama unakujanga live yangu, naambianga watu sikwangi mjinga sana, and I think 2026 is a year to prove that sikwangi mjinga sana. So with all due respect, I'm not going to talk about what I'm to handle. Hii mniwachie this time round. Sikwangi mjinga sana. Umejua sikwangi mjinga sana pia venye mnanionanga. Sawa? Sikwangi mjinga sana. Kwa hivyo I'm not going to discuss anything related to something.
Okay, Omondi. Okay, Omondi. Your platform is not built by yourself. Your platform iko na watu ambao wanakupenda, wanakuheshimu, wanakutrust.
Bana ne, uniambie tunaenda kulewa wapi? Hii stories ja hizo ziliisha. Hizo ama nishuke.
Listen first for Collins.
No, you cannot, don't address me on that. You cannot address me on that. Otherwise I will drop.
I am addressing you with an issue of people who support you, not that issue.
Oh, and I love them. Team Omondi nawapenda sana. The Omondi FM fraternity.
And so learn how to listen. Tulia.
I love you so much. I love you so much.
Unajua saizi unajua tumechukua movers.
Sasa niko na matanga. We can tumesuspend Omondi FM. Tutarudi next week.
Okay, now listen, listen, listen.
Collo, enda kwa Chris, hata huko ni kwangu. Wacha move, tunaenda kwa Chris, tunaenda huko wote.
Oma. Now, Omondi, according to what is happening on TikTok right now on your case, on the people that support you, what do you have to tell your followers?
I love them so much. I have to tell them three things. One is that I love them so much. Number two is that I love them so much. Number three is that they refer to the above two.
Kijana, uko na kiburi. Yaani uko na kiburi.
Guys, mumesikia kiburi ya Collins?
Sitakangi kujua nani anasupport nani.
Yani kijana ako na kiburi. Collins Omondi. Now,
MC Chris nakupenda, napenda kila mtu, hata zile vigeugeu kama kinauka bado nawapenda.
I have been hosting this live since morning, trying to know where we are going forward to, because we have a main issue away from your dramas and everything that is happening.
Yeah.
And there's too much to come, more than what is happening right now. So my next question refer to the first question. Talk to your people, tell them what happened and where are we, so that they don't listen to manipulations.
TikTok, I will tell them to listen to manipulations a lot, because TikTok, it is a place where we spread a lot of lies but hide the facts. So I will encourage them to keep listening. Pahali popote Collo anadiscussiwa, please go and tap tap, share the live, laugh, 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 laugh and run away. Bundles zikiisha ununue bundles uweke. Okay? Yeah, TikTok is a place where kuna chai. TikTok is not a place where you come to advise people or give people advices. Otherwise, we can advise ourselves. Okay? So this is a platform we share our thoughts, we laugh together, we joke, we smoke shisha like you. No? Hapa kila mtu apambane na shida zake. This is not a platform where you want to parade your problems. Otherwise, they will be mocking you and laughing you with the same problems. So
Eyewitness. Umesikiza Collo, eyewitness, what do you have to say?
Chris, dakika kama 5 hivi nitakuwa nimefika kwa nyumba, alafu bado nasikiza.
Don the King, what do you have to say?
Tu unanisikiza?
Yes, tunakuelewa, ndio maana nimekupatia platform talk.
Nasema tu Collins Omondi ni Mjaluo. That's the only thing I can say.
Oh, meaning tuelezee.
Ni mimi ni Mboro protector Tuta don't
No, it is done. It is done. It is done. Relax. It is done. Your time is coming. No, relax, Minwoi. It is done, not you.
oh, okay.
It is done. Don't continue.
Collins ni Mjaluo inamaanisha Jaluo Ksechi, yani Mjaluo abembelezi mtu. So right now I will stand with Collins, tamcharaza baada ya matanga. Saa hii siwezi nini, baada ya matanga tamcharaza kama mwanaume, but saa hii nitasimama na yeye.
All right. Kunlicious.
Mi ndasema hivi, at the end of the day, Collo and this lady were in a relationship, and of course sahi legal law iko involved. Like there is a matter of a case that has been built. So all this unnecessary noise are in the especially the people who are trying to show love, like they're trying to ndatumia jina simping on this lady because they know this lady is all about the money, na wameshajua huyu mwanamke alimwagikia Collo pesa ambazo hakuna mwanamke amemwagikia mwanaume yote kwa hii TikTok. That is what they are after, hakuna kitu ingine. So all this, the hype and everything is just they want whatever this lady has to offer. So wacha tungoje sisi tukunywe chai. Mimi niko team chai, chai mpaka mwisho, kwani ni kesho.
Haya, Sidech,
Hi, bro. Morning. How are you doing?
what's your take on this?
My take on this is Collins is mourning right now, so I think I'm going to stand with the man right now. He's doing the right thing. He cannot just speak out right now. Let him mourn. Let him come in a week or 2, 3, 4 days, and he speaks out. For now, my advice for him is stay out from this. Wacha relax. When the right time is coming, he will speak out. Wacha wale ambao wanaweza kuongea waongee. And if he needs our support as men, we'll be supporting him anytime.
Okay, Minwoi, with no insult.
Chris, Chris. Before Miniwoi aongee, wacha niseme hivi. Sisi kama Team Omondi tunaendelea vizuri, tunaendelea na maringo, tunasonga mbele na nguvu.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Tuna Collins Omondi anasonga mbele, anasonga na maringo na anasonga na nguvu. Kwa hivyo wale mlikuwa mnasema ananyang'anywa kila kitu, mnataka kurudisha chama ya Omondi FM nyuma, tunawaambia ng'ou ng'ou ng'ou, hatuna power, tunataka power. Nimemaliza.
Haya, so Chris umefika nyumbani?
Okay, to the eyewitness, eyewitness.
Yes. So mimi naweza sema as far as tunasema tunasimama na boy child, lakini sasa boy child mwenyewe utasimama naye mpaka lini? Kuna vitu zingine ni za aibu. Collins tulisimama naye wakati wa hivi.
MC Chris, naenda kucheza pool. I have a lot to do. I'm supposed to go to Kijabe. Otherwise, kila mtu ajiadvise. I don't need anybody's advice.
Rit mondi pok awuoyo.
Ah, tulia kwanza nimalize. Si ni mimi na advisiwa.
When do I get the mic?
Si ni mimi na advisiwa ama?
Collins, tulia hapa kidogo. Collins,
Kik iwuog kanyo mondi.
Si ni mimi na advisiwa, ni mimi ama ni wewe?
Collins, listen to me.
Ha?
Tulia hapa, kaa hapa kidogo.
Ah, unajua sisi, wacha nikwambie.
Guys, munifollow kwa hii account.
Eyewitness, eyewitness,
Munifollow kwa hii account.
People think these people, MC Chris nyamaza.
eyewitness, take over. Collins, learn how to listen to everybody.
Yes.
These people are comparing two different cases. Hiyo ni kitu hamjui hapa.
Haya, wacha nimwambie rudi kwa main course.
Now wait.
Rudi kwa main point, the eye, and speak to Collins.
Okay, so
Collins, tulia.
unajua the challenge yenye iko hapa na the reason why most of the people wamekuwa like kinda happy kuona Collins akiwa kwa hizi shida ni kitu ya kwanza, Collins, wewe ni ndugu yetu and being Collins, let me just talk to you, bro. You young at your age of 26, punguza tu, sikiza, jaribu kusikiza watu, jaribu kusikiza advice za kila mtu. Okay, you can take whatever advice you want to take, lakini jaribu kusikiza watu na upunguze.
Thank you, thank you for the advice. Thank you for the advice.
Witness kwanza una adabu.
Thank you for the advice.
It was my turn and Chicha asked to speak.
Thank you. Thank you for the advice.
It was my time to speak. It was not your time
Minuwoi,
Yeah,
yet.
Minuwoi, just relax.
thank you for the advice.
This is not your time. This is not your time.
You have really talked so well.
No, he has no manners
Yeah.
No, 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 no.
himself. It wasn't his mic.
Everybody have their own manners.
No, he has talked so well.
Let the eye speak.
He has really talked so well. It is the advice was good.
It was my turn.
Omondi, Omondi, why are you talking?
As a woman, I was to speak after Kunilicious.
Collins, oh, no, relax.
Chicha asked respectfully.
Hata askofu amekuwa hapa na hajaongea. Just relax.
Huyo ugeu dhi kucha.
No, no, no. Let everybody speak. That's why we are here. Everybody, let everybody speak. Collins, kushuka chini, hiyo ni kiburi kitu ya kwanza. Panda juu, listen to everybody. Stop feeling like you need to hear what is better for you. Just listen to everybody.
Alafu Collins, sikiza Collins, shida yote ikikupata, you will come to these people.
This is TikTok. This is TikTok, bana.
So dropping ni disrespect.
These are the people that will call again. These are the people that are listening to you. These are the people that they have. No, stop dropping. Unless you want to open your life, we will come there. Dropping on this live, I did say that you are supposed to be here. But what I'm talking about is on a public domain. So relax, listen to everybody. Kama uko na makosa, tutakuambia. Kama umefinyiliwa, tutakuambia. We want to solve these issues. Here iko Telegram, iko TikTok, bro. Listen. Now, eyewitness, continue.
The problem we have is that uko na kiburi na
Eyewitness, continue.
Naongea na hana sauti. Eyewitness, ongea.
Yes. So you can hear me, right? Can you hear me? Can you hear me?
Yes.
So I was telling Collins, kitu ya kwanza uko na kiburi na ndugu yetu hauna kazi. Vitu zingine kama hizi zenye umetuletea ni za aibu kama wanaume, especially Luo men. Tumehesabiwa kwanza kwa vitu zingine za kiujinga sana kama hizi zenye unatuletea. Whatever happened yesterday hadi kuanza unakuja na msichana anaweza expose wanawake wenzao, that was so wrong. Wewe kitu ungefanya na this lady, lazima ulikuwa unajua hii kitu itakuja kulipuka na ungekuja kwanza uizime mapema sana. That lady was saying that I love Collins. Collins, ungechukua msichana uende umfanyie mambo yake vizuri.
First of all, I was not exposed. I actually had fun with it. Don't speak about kinembe yangu.
Nini wewe, nani amekutaja wewe?
I had fun.
Nani amekutaja wewe?
I loved it.
Nani amekutaja?
They should.
Ah, nani amekutaja wewe? Mimi sijakutaja wewe, hata mimi sikujui na unijui.
So the problem Collins has is anataka soft life, na hiyo soft life inaenda mpaka anawekwa na watu wadogo wadogo.
Hapa Kinembe, I loved it. It was fun.
Mimi sijakutajia kinembe sasa.
Picked another subject. I enjoyed it. I wish she would atoe zingine.
Are you done?
Kumanina.
Okay, can you allow me? Minwoi, I'm giving you, you are next to speak, and then Lady Jacqueline, and then Askofu. Can you allow the I to speak? I speak kindly.
So I don't know why Minu Aswa tunasema boy child for boy child, hata sisi pia tunafaa huyu boy child pia tunafaa tumwambie ukweli.
Skiki. I uskiki.
Now, we can't hear you. Eyewitness, we cannot hear you. You can make your internet. I give another person to speak. Lady Jacqueline, before Lady Jacqueline speak, Minwoi, take over.
First of all, as the chief Mboro protector, TikTokers, we appreciate you and your opinions, but muachange kuingilia relationship za watu. Si kwenye watu wanakutana wanatombana muku kwa watu wakikosana muko na opinions. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wanaishi kwa manyumba zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wana spend pesa zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile gifters wana gift kwenye wana gift. Stop it. Eyewitness. Nobody exposed me. Mimi mwenyewe naoneshanga hiyo kinembe yangu vile ninataka. So usikuje hapa kuclaim ati credit for bloggers ati niliexposiwa. Kwanza hiyo kinembe ni safi.
No. Mino, I didn't mention.
Ngoja, ngoja, ngoja nimalize.
Eyewitness, relax. Eyewitness, relax.
Ngoja.
Eyewitness, relax. Na, mimi napenda mtu akiongea mmoja mmoja.
Kinembe ni yangu, sio ya kwenu. Thank you. And I wish wangetoa zote. Si hiyo peke yake. Huyu MC Chris ako nazo kama 400. Na mumeona, mumeonjeshwa iko naturally wet, na sisemi iliexposiwa, walete zote. I don't care. Mimi hata mimi anya Migori kiburi Pro Max. Ati mtu anaweka kinembe, leta ile kwanza inaingia dildo. Ndio muenjoy vizuri, bwana zenu waende wanyonge. Mimi sina, I don't give a fuck. Kinembe ni kinembe, wacha watu wafurahi. Muache kuingilia relationship za watu, hizo pesa zikitumwa hamukukua. This is the same shit you pulled in the matter of me and host. Pesa sio zenu. Kama una complain, enda uchukue pesa yako pia, we tafuta mtu wa kuweka. Ukishaweka mtu na millions ndio ukuje uongee, na bado tutazidi kuwaweka na hakuna kitu mtafanya. Lipeni polisi. Jana nani alishikwa? Nani alilala ndani? Halo. Na bado tutawashika. Pesa ni zetu na hakuna mali mtatupeleka. Nimemaliza.
Thank you. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline.
Yeah. MC Chris, nice to see you, my friend. Guys, nice to see everybody. Kenya nauliza MC, mimi rada leo ni kama sijafuatilia sana. Tulilala, tulimaliza hapa asubuhi saa 12. So ndio sababu sikuwa nimefika. Sasa swali ni, have we agreed as TikTokers that we are supporting Liz or not? What's the decision there? Hapo ndio nataka kujua. Meanwhile guys, mnifollow. Mnifollow, hii ni account mpya, mnifollow.
All right.
Lady Jacqueline on that, Chris kidogo to Lady Jacqueline on that, kidogo, kidogo to Chris. I wanted also to speak on it. Eh? Personally, I'm in for supporting Liz, but I will only advise all of this. Eh? While this is happening, just be very careful usiharibie Liz mchango, tafadhali. When una react na watu, venye unaongea, just be very careful with your words because unajua watu wanaweza kasirika na wewe na wakose kusaidia Liz. So that's it.
Tanga ni
Looking for a response from MC Chris. MC, yeah. Are we supporting Liz? Have we agreed? Is it unanimous?
Okay, this is what mimi na watu wangu wa D minus. Kama hujanifollow nipige follow kwanza. Kama una believe na watu wa D minus, this is what we said. I can see the comment section. Kila mtu anasema tunachanga, hatuchangi. Tunachanga, hatuchangi. But this is what we decided. Mimi kama MC Chris na watu wangu, we decided this. According to what is happening on TikTok right now, In between Collo and now Liz as the first person who is suffering on this. If we divert the attentions, like we are fighting Collo, we are fighting Liz through Collo, tutakosea sana. Liz amepoteza mamake and we are not here for Collo and we are not here for dramas and all that. There is nothing wrong supporting Liz mwenye amepoteza mamake. Anybody can lose their loved ones. Nataka tuelewane hivyo kwanza. There's nothing wrong supporting Liz juu amepoteza mamake. It can happen to anybody. And in that matter, we are supporting our daughter mwenye amepoteza mama aliyemzaa. Mama kama mamangu, mama kama mama yako. So me personally, I will support Liz azike mamake kama atahitaji. Hajasema anahitaji. Akisema atahitaji, allowed decision here. Tukasema hivi, Collo ni baby mama wa Liz, though hatujui DNA, ni baby mama wa Liz. So kama Collo anataka kusupport Liz, whether we love Collo, whether we don't love Collo, whether we support Collo, whether we don't support Collo, kuna watu wana believe na Collo and you cannot change that mentality. Kuna msiba, kujeni munisaidie kwa hiyo familia, watamsupport. Sisi wenye tunaamini ya kwamba Liz ni mmoja wetu, ni TikToker kama yeyote yule, tumsupport. We will go to Liz and we support. Swali atajibu. Kama Liz atakuwa
Sasa na hang ama ni yopo yangu imechemka guys. Ni Osta na hang ama ni yopo yangu imechemka Lady J. Oh, mi nadhani yopo yangu imechemka bana. Chodoro mera wachilie. Na mmewaka hii TikTok. Yaani TikTok mmekuwa mapolisi nyi wote. We, I'm telling you, I'm telling you. Lakini Lady J unajua kwamba ni udem ni kichwa mbaya mazee.
Wacha ninyamaze wada.
MC Chris, Lady Jacqueline anakugongea.
Ni kama nimekwama guys.
Yeah. Kaka Sasudo, wacha ni mute wada, nitaribu maneno.
Kaka safi. Omondi, ungeni mae bed ga Omondi, host ni.
So nilikuwa nimefika wapi ndio tuendelee?
Ni wacho ni ati wadhi golo mchango.
Una explain story ya mchango, story ya Liz. Meanwhile people follow me. Mimi ndio mama lao kama mjui. Yeah, kwa hao ma TikTokers wakubwa kama kina Chris. I know some people don't like that word. I am the oldest. I'm turning 50 in May. Kwa hivyo mimi ndio mama lao hao wote kina Big Daddy, mimi ndio mama lao guys. So hit me, hit me, hit me watu wangu. Thank you guys. Aya, tuambie.
So nimekwama guys, nilikuwa nimefika wapi before nipatie witness?
Alafu MC Chris, mimi niko na swali. Mimi niko na swali.
Uliza.
I feel bad that as a community we did not come forward and give Truth Watchdog backing. I feel bad. I kept asking him in his comment section, why are you not getting everyone on board? Lakini hakuwa anajibu. Sasa I don't know. Hapo utaniambia, that's just a by the way, you don't have to respond right now. But kuna tu part of me that feels really bad about it. I feel like we should have done more for him. But never mind. Focus na Liz for now. And may Liz's mom rest in peace.
Okay, going back to your point, what did you say?
Nisikia?
Yeah, umeguza the Don, eh?
Yeah, no, TWD, our very own TWD.
Oh, TWD, unajua kama mimi, mtu kama mimi angeniambia anything juu ameishi kunicharaza.
Okay, I understand. Because I was wondering why.
Sometimes, let me tell you something.
Yeah, yeah,
Sometimes unacharaza watu indirect alafu unawahitaji.
yeah. Yes. Okay, now I understand.
I'm telling you for free.
Because I didn't sikuelewa hapo, sikuelewa because yeah, I get it.
Mimi hakuniambia, mimi hakuniambia, mimi hakuniambia, and no matter the differences, kama hata angeniambia mimi ningemsaidia.
Let me mute.
Hakuna mtu anasemaga msiba ikuje kwangu. Hakuna mtu anasemaga ugonjwa ikuje kwangu. Those are natural things. They can happen to anybody, guys. Guys, those are the least things that I will judge on this platform. Hata kama ushahidi, kwani Malisafi amenicharaza mara ngapi? Anafungua platform hivi na bendera 18, ananicharaza nikisaidia watu, na akipata kitu ananiambia, MC Chris, kuna shida fulani kuja na mimi ninaenda.
46 ziko 40 na.
That is what I'm talking about. Mimi I didn't know about TWD. Nilijua actually ni watu walikuwa na share video zangu, video zake wananiambia mbona haukuenda kusupport TWD? Namwambia sikiza, mimi I knew nothing about TWD. I knew nothing, absolutely nothing. The same thing na kijana naitwa Cairo. I knew nothing about Karif Cairo. But people are roasting me somewhere and I didn't know what was going on. So tuache hizi shenanigans za nini. Mimi nikiwa na shida nitakuja niwaambie niko na hii. Na mwenye ako na shida nakujaga anasema ako na hii shida. Na ninaomba Mungu asiniletee saa hii. Haya, the eye continue.
Chris, unanisikia? Chris.
Yeah, tunakusikia. Kisha tunakusikia.
Na naomba tafadhali, unajua ni vile tu mimi huwa sipendi kupingana na watu wa matusi kubadilishana, kwa sababu I know what I am and I don't like the argument. So let me just talk. Collins is our friend and is our brother. As far as we're saying that we're standing with our brother, but for how long? Tutaendelea kuaibishwa kuanzia lini mpaka lini? We need to call out. Kuna tabia tunafaa tuzi call out, tuambie Collins, you know what? I will give an example of MC Chris. MC Chris alikuwa na a certain scandal yenye mimi pia nilisikia. But you know someone like MC Chris anaweza kuja hapa na tuone ako TikTok but still ako kazi zake, anapiga kazi zake paka hapa na kule.
Kuwa na scandal ni nyinyi ndio muli create scandal between me na Chris.
Mi sijataka ni hata mi sikujui.
We, usiniongelele abro koi abro ng'othi kweli kweli. We wacha wechega. Kony kuok.
Wewe teremsha vijiti, wewe nyamazisha hizo vijiti kwa
Scandal mar Meru. Peri.
So
Scandal ne itiere guogni.
I'm talking about MC Chris. I don't know. MC Chris has had so many scandals.
Then you're talking about me.
MC Chris has had so many scandals.
Takataka. Hakuna hapa scandal ilikuwa. Scandal ni nyinyi TikTokers muli create guok. Terry, change the topic. Hapa ni hapa
Wewe kwenda. MC Chris has had so many.
nifungue kamera. Takataka.
Usifungue. Fungua tuone tu tumiguu.
Hakuna scandal ilikuwa hapa. Tunaongelelea Collo. Tergu, nitakuangusha guogni.
Mimi na atutaniangusha.
Mandengech. Ndio uende unyonge kumanina.
Mimi
Nifungue kamera ndio ende unyonge. Scandal ilikuwa wapi?
Yeah.
Ni nyinyi ndio mlicreate hiyo scandal kwa sababu hamtaki
Okay.
But
kuona wanawake wako na pesa wakisaidiana na mavinyongi zao na mamboro zao.
unajishuku? Mbona unajishuku? Chris has had more saliva scandal,
Okay.
Nimesema hakuna scandal, awacho nionge takataka.
has had so many. Ni nini hii moja tu ndio inakuuma? Mbona tukitajia kile
Scandal ba
wewe uzuri
Meru, Meru ing'otho kure.
Hakuna clit ni yangu ya mama, si mama yako pia ako na clit.
Ni hata sijataja hiyo.
No, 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 no.
Meru dog nigi ng'ony. Koso in nokuodhi.
Wait, wait, wait. No insults, please. No insults.
Hakuna hapa cha kuongelea scandal ama MC Chris, topic ni Collo.
No, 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 no
Nyamazisha
I'm talking about
insult.
mdomo hapo.
MC Chris. I'm
Guok.
Please, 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 please.
talking about MC Chris because
No insult.
Eh, na utaongea hakuna scandal hapa.
he's setting like an example. So
No insult. Allow I to talk. Alafu amalize uongee. We
If you don't mind. Like I think unasema vitu zenye zina trigger Minwoi and then now we are at stalemate. So try and focus with Collins and also Liz. Those are the people we need to be talking about. Meanwhile, guys, muni follow. Thanks.
Jacqueline, I was just trying to give an example, no?
I very quickly, I very
Chris, who at least ako na kazi anafanya hata akishinda TikTok, at least has a source of income. Some other people here, they're just there na kiburi iko juu kabisa. Unaelewa? Ndio wanakuja mahali when it comes to a time like this, wanakuja kutuaibisha sisi kama wanaume, wanakuja kutuaibisha
We kazi yako ni wapi? Unafanya wapi?
kama community, anakuja kutuaibisha na
Na bibi yako ni nani? Wewe kama chairman wa community unafanya wapi?
wewe na vijiti zako miguu, wewe
Eh, unaona?
uko na miguu kama toothpick, nyamaza.
Eh, miguu ni vijiti kama mboro yako. Wewe unafanya wapi?
Na babako na ya babako
Itiyo kure. Kazi yako ni mdomo, hata hujawahi la
na ya babako umbwa.
kuma takataka.
Na wewe tulikula pesa yako, tunapea hata MC Chris as the chairman.
Ati eyewitness. Enda witness buo meru. Dhikucho.
MC Chris will be the chairman of the men's conference.
Yes, iwe unakula wapi?
So, Minoi, we are used to you. I think you just you just have other issues.
All right, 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 guys.
Alafu unaongelelea Collo.
Mama,
All right, all right, guys, all right, guys,
taka mama, kama mama ni lazima
Takataka.
all right, guys, all right, guys.
kuwe na miguu kama zako, acha ikae kama yako.
Kumanina. Si uende uwekwe. Uko na bibi.
No, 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 no,
Hata unajua utamu ya kuma.
Umbwa wewe, umbwa.
guys, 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 guys.
Umeoa nani?
I'm not. I'm.
Umeoa nani?
Nimeoa mama yako,
Wewe,
Umbwa ni meru,
mama yako,
wewe, wewe, wewe,
meru e guok.
mama
wewe, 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 hawa
yako,
Ibiro ba wach kaendie ka in
wanatoleaga wapi guys?
yako.
isetero
Ah,
Nimeoa mama yako,
oi, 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 hapa mtatusiana hapa.
na huko ongee dhako ma in godo. Angalia, unaona nilikwambia huyu ni kichwa pomlo, mwana huwezi kumuoa kuma.
nimeoa mama yako.
Washuka hawa wawili
Mnichukie, msinichukue, maisha inasonga. But the thing is, we just need to say the truth. Unaona? There's no way saizi you guys Collo can try to gag us around not to be speaking yet.
Simu, ampiga simu. So meanwhile, MC Chris, kuna kitu muhimu eyewitness alikuwa anasema, sijui kama maybe anaweza rudishwa. I don't know.
Okay, nitamleta one by one, nilete eyewitness na huyo mwingine one by one, ndio sitaki vizo vita. Okay guys, tumekuwa na hii discussion kutoka asubuhi na hatujatusiana. Can we have a discussion?
No, no,
Can we have a discussion?
MC Chris,
We are not insulting anybody. Eyewitness, continue.
MC Chris, hata I think we were here before na hakuna matusi ulisikia, si ndio?
Wewe unatoka saa ngapi?
We were here before.
Job. Job.
So mimi kitu nataka ku advise wanaume wenzangu ama Chicha, please talk to Collins, atafuta at least a side hustle or a hustle where in case there is anything like this, wakimuuliza hizi vitu ulinunua, what is your source of funds, anaweza hata jishikilia na kitu yoyote. That's why I said someone like MC Chris, hata ingekuwa na shida gani, wakuja uliza MC Chris, you got this 6 million, what is the source of funds? Can you prove to us? Ataleta six events, each event pays 1 million. Hizi ni maibu zingine tumeachana nazo. Nyinyi mnakuja kusema tunasimama na boy child. Yani tutasimama na boy child kuanzia lini mpaka lini tafadhali? Acha wanaume, Collins is still anasema ako 26 years. Hii ndio age yake ya kutafuta kazi ama kurudi shule kama kumaliza, apatane na kazi.
Nyinyi sasa hivi mnasimama na yeye. Hawa watu wana fund life ya Collins, hawata fund life ya watoto wake, mpende msipende. Huyu Collins atakuja kuisha kwa hii fashion kama kamisi. Nyinyi sasa mnafurahia. Sasa hii mna risk Collins sasa anakula with a big spoon, okay? Itafika wakati huo mtoto wake anaitwa Hawi. Atakuwa anaangalia hivi ende anakuja kuombaomba watoto watu wengine huku nje kwa sababu babake alifail. Watoto huyo Collins wasichana watakuja wanakuja kukula, anaenda na baba wakubwa, ndio maana babake alifail. That is what you need to tell Collins. Mimi kiburi nyako nayo saa hii kwa sababu ya TikTok. Hii TikTok siku moja itakuja kutolewa. Huyu Collins atakuja kuwa irrelevant on this platform like some other people have been. Wamekuja wameisha. Amwangalie watoto wake. Nyinyi ni furaha tu kumpigia makofi akishikwa ama akiwa na scandal, mshakimbia mmeenda mali yako. Because nyinyi mnaona saa hii hamuoni the future of the kids yenyewe Collins ako naye na bibi wake. Hata saa hii hatuko sure, mimi nitasema siko sure kama whether Liz amepoteza mamake ama hapana. We need to confirm that from I saw that from anaitwa the Collins yeye akisema, na Collins ni the king of script, huenda hata amekuja na scripts apate pesa. Ndio maana kama ni Liz kumsupport, Liz akuja na platform yake. Kwanza saa hii Liz anafaa kuwa nyumbani kwao Ocha, mahali anapanga wageni wao watakuwa aje, watakaje, nini itafanyika siku ya make ya mazishi. Afungue live akiwa huko, atuambie here I am, my mom alikufa huku, ndio nyumbani, tutafaa tumzike hapa. I need your support, not through Collins. We've seen Collins, nini za Collins. King Master walikuwa kumeshaongea, nataka the share. How sure are we that hata hii ya saa hii kuna watu sasa hapa wanauanga mama zao, wanaoa watu wao kwa sababu wanataka kuchangiwa pesa. Hii ni kitu bana, pia tunafaa pia tuangalie. Hatuko sure kama ni ukweli ama ni uongo. Acha Liza kuje aseme mimi ndio hii hapa ni nyumbani, mamangu alikuwa anaishi hapa, niko hivi, huyu ni ndugu yangu and I need your support. That lady will get support, but through Collins I'm going to tell you. Kwanza sasa hivi kitu amekuja kutuonyesha, ameshatoka ndani. Jana he was very humble. Sasa amekuja hapa anaanza kutuambia kwa anaenda kucheza pool. The only thing Collins can do ni kucheza pool na kukula watermelon. Mimi naangalia ngo mwanamume mpaka anafikiria na kutukana watu. Mtoto wangu hana school fees, mwambie aache shule. Kama yeye aliacha shule ndio maana anakuja kutuombaomba hapa. Bana, tuambie Collins ukweli kama wanaume, auka. These guys are failing the community. Achana na venye mtu mwingine anakuja hapa kwa watu kutupasha. Kwa sababu yeye ako na pesa, kuna watu wengine hawana pesa. Huwezi taka kulinganisha sisi na wewe kwa sababu wewe unatumia wanaume pesa. No. Ni tuambie wanaume wenzetu ukweli kwa sababu tunataka kulinda familia yao, watoto wao wenye watakuja kuja huko mbele. Hatutaki kuona watoto, huyu ni mtoto alikuwa wa Collins. Collins akikosa pesa ataanza wizi. Si yeye mwenyewe usema mimi ni muumini, mimi ni mwizi. Huyu jamaa atakuja kuuawa, mkuje muone huyu jamaa na watoto wake wanakuja kuhangaika huko. Ndio mnaanza kusema tu we wish we advise Collins. Chicha, uko na watoto hata wewe. Niko sure wewe venye umechunga watoto wako venye mimi huona by the way ukipiga nao content. Chicha, wewe ni mtu uko na akili zako kabisa, but hiyo akili hutaki kueleza kwa mwenzako, unajaribu kulalisha huyo jamaa akili zake. Ambieni Collins ukweli, hawa madema hawatamkalisha life yake yote, and that is it. Thanks, Chris.
Judge, welcome.
All right. Thank you so much for that eyewitness. Lady Jacqueline, your comment.
Kitambo, as in the way that we've known it on this platform, mabenten ama vijana wadogo walikuanga wanakula wamama wenye wako majuu na wako lonely na wako no, that is the culture.
Kama nani?
MC Chris, I'm not sitaji majina, nasema too fact. Sawa. Tangu lini vijana wakaanza kukula watoto wadogo?
Hey, Chris, nimerudi.
Askofu, When did it turn mpaka sasa siku hizi sio mashosho wanakulwa do, ni wasichana wadogo wadogo wa 24 years.
Askofu, karibu sana. Eh?
Hapo bado nataka swali lijibiwe kwa sababu I don't understand. Yani nani, yeah, I don't understand. Anyway, wacha ni mute. Ni swali tu guys.
All right. Sijui nani atakujibu hiyo.
Yeah.
But I want to give Askofu, wacha nikufungue hapo, ukitaka kufungua kamera you can open.
So
Go ahead.
no, I don't want to open my camera. This is what I was saying, Chris. Eh? This platform will only be good, or rather TikTok itakuwa mzuri if we can call out these TikTokers. Unaona?
Collo is suffering from what we call delusion of grandeur or megalomaniac
Mania.
delusion. Unaona? This guy thinks it's the best thing that has ever happened to us. He thinks it's the best thing that has ever happened to Kenyan TikTok after avocado and bread. This guy, he believes that he's so untouchable that even if he makes a mistake, people should be moving forward, clapping and cheering him left, right, and center. And this is wrong. I was so shocked when watu wakuulizwa hapa, what is your take? Ati yo saizi anamon. No, man. Even Mama Eliza amekufa. We've never saw Collo talking about ni mgonjwa nini. All he's been doing is talking about mamake. No. So there's no way right now Collo can pretend to be mourning more than the bereaved. That's a lie. You know, he can't be coming here now he's so concerned, he's mourning more than the bereaved. So Chris, we must be honest with the Chris, we
Naomba mic please. Au ukimaliza.
No, wait, wait, wait,
must be honest.
Let the judge finish.
wait, Askofu amalize.
Let Judge Auka finish.
Allow Askofu to finish, eh? Umempata hapa. So relax.
Chris, we must be honest with ourselves. Unaona, nikifanya makosa, call me out. Ukifanya makosa, even the other day, Chris, I call you out and we've never had issues. Unaona, nikifanya makosa, that is what we want. Lakini tumefika ile era ya I don't know, like mtu hata akifanya kitu, we are just, oh, we are just okay, we are just okay. Then again, there's no way that wewe kama ni ya mtu fulani, you are so really talking about it, calling out people and blah blah blah. Ikifika yako, now you want to gag us like, oh, nini nini, au watu wako na wivu, au watu wako na chuki, au watu ni makigeugeu. Man, we don't, we are past that. Hiyo ilikuwa TikTok ya 2023 where people were cowards, people were being gagged left, right and center. Right now unafanya mistake, tunakucorrect hapo hapo. Whatever you are going to do with it is none of our business. Hapo hatuko. Unaona? Mimi jana Chris nikapiga hata call nikamuuliza, "Hey Buda, these things could be sorted before hizi nini zote." Unaona? Nikamuongelesha like a brother. But what did he do? Yeah, akasema ati oh, Auka wants to see my downfall. What am I going to gain from downfall ya Collo? Akishikwa bado nitakuja nichange juu at the end of the day hatumwezi acha mwacha ndani. We can't do that, tumwache huko ndani ya rot. Unaona? Na ndio niliambia hata Chicha. Chicha, we must be honest with ourselves. There's no way you are saying that watu wana celebrate nini ya Collo. There's nobody celebrating. All we are doing is just calling,
But Auka, I'm not ashamed. I was speaking my mind. Kindly.
which is okay. And hata mimi nilikuwa nasema my mind.
That's my mind.
That's what I'm talking about.
Yes. So why should I be ashamed of my opinion? Of course kuna watu wamesherekea hii Collo kwa nguo kufanyikia hii mambo imemfanyikia. Wamesherekea kwa sababu maybe hata ile kiburi alikuwa nayo ndio inafanya mnasherekea. So what's wrong with that?
So can I continue?
Now you can continue.
Thank you.
Chicha, nitakupea nafasi, wacha mchungaji amalize, alafu niende kwa Miniwoi, alafu niende.
Ashamed, I'm not ashamed. Nilikuwa na record, I'm not ashamed.
It's okay, it's okay, Chicha. It's okay, Chicha. Chicha, I will give you time. Allow mchungaji amalize, then I'm coming back to Miniwoi, then I'm coming back to you.
Chris, there comes a times that kiburi na hii grandeur, delusions and all that inafaa tushukishe chini, tuweke chini, just try to reason together. Unaona? Haingekuwa kiburi ya Collo ndio hata mimi ni Mjaluo. Hatungefika place yenye tuko saizi. To be honest, hii being so egoistic and all we can do sisi kama TikTokers, you just want us to come and massage your ego, cheer you, sing some praise and worship songs, dance. Man, we are past that. We're in an era where you do a mistake, you trip, we correct you, we say things as they are. Chenye unafanya na hiyo information is up to you. Recently hata Big Daddy alifanyiwa nini hapa? Collins was the first person kuita watu, wewe watu wa Kuyosa wanateseka, ni makadama, matakataka, hawana nothing, hawana kitu. But Kama imefika yake sasa, now we want to be gagged that, oh, left, right and center. No, we are not, we are past that, man. We are not going to hide anything. We will talk our minds as they are. We try to correct our brothers. Hata mimi nikifanya makosa, mni call out. Mimi Chris, umekuwa hapa Collins anasemaje au kamewekwa US mara nini nini. Hakuna siku nimewahi nimemchukia ati nikablog ati yo Collins hakuna hivi na there's nowhere. Online nasemanga niliekwa. What I want to do is to work on myself. I make myself better. Nimekubali nimewekwa. I want to better myself more from kuwekwa na mifanye pia ifanye nini? Niweke mtu. Now this is the challenge I'm giving these guys. Kama umewekwa na mtu, unapewa ka kitu, you are getting something from it. Invest wisely, chukua pesa, weka mahali, rusha 100 mahali, 200 mahali, not coming around here floating with two double dose free. Ndio vitu mnakuja mnatuonyesha simu mbili mara sijui nini nini, wewe uko na nini? That is all you can be saying on a TikTok live. Ukiwekwa vile mimi nimewekwa, better yourself. Tunataka tukuone uki upgrade. Hii maneno mingi mingi hapa ati ukikorektiwa ati ni kiburi, nani ananichukia, kuna wivu na mimi. Man, we are past that. Na mimi kama munipende usipinipende, ikifika ukifanya makosa tuna kucorrect na tuna move on. There's nobody mwenye anakuchukia. Ukikuwa corrected, take it. Is on a light note. Unaona? Hakuna mtu mwenye anakuchukia, hakuna mtu mwenye anataka ufall down. Leo Chris ukifall down, ushike ama nini, bado nitakuja nikuchangie. Unaona? Juu I can't keep quiet ama siwezi nyamaza na uko kwa shida. I have to step forward. Unaona? So hao watu wanatuzoea. Hao watu wanatuzoea, hawataki ukweli. Wakiambia ukweli ati oh, acha mimi nishuke niende zangu nini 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 nini. No, we are not going. For how many times will we be running from this truth? We will tell them the truth. Wakitaka kusikia wasikie. Kama wataki kusikia waache naye. Kama wanaenda kunicharaza, man, I'm at a point in life where I don't even care. I think I've heard everything. Hakuna kitu yenye sijaiambiwa. On. And this should be a lesson to everybody. Kina King Master, nani, nani, this is a lesson to all of you. I hope whatever you're getting from this platform, ama hao warembo wenye wako nje, invest them wise, because you never know. Hata Collo wako najua leo anaweza fika place kama hii. Nobody knew that. Nobody knew that. Hata even Collo himself hakuona itafika place yenye imefika leo. So kama unapata kitu, start thinking about tomorrow. What if? Just ask yourself that question. What if? Lakini hii ego, bravado, chest thumping, thinking you are the best thing, you are so untouchable and all that, haitawapeleka mahali. Now on Liz, we are going to support Liz. We are not going there to support Collo. Lakini Collo akiendelea hivi ati oh, we are mourning nini nini nini, he will jeopardize everything. And I hope kama Liz anaweza nini afungue platform yake watupatie nini yao tumchangie tumsupport, yeye ndiye ame lose madhe. Collo cannot come here and bereave more and more than they bereaved with Liz. So tukue tu watu wazuri, tukue watu wa kusema ukweli na tusimame na hiyo ukweli. Ukikuwa corrected, there's nobody who wants your downfall. Nobody at all wants your downfall. All you want is be on the right path, do the things the right way. Na mambo itakuwa tu sawa. Thank you.
Auka shida ni hata vile unaongea hivyo utapata kuna madem kaa 10 wako na pesa washaingia kwa inbox. So hii TikTok nimeona ni sometimes ni kama ni kuchezea mbuzi gitaa, sababu vile unasema hivi, how many times umesema tulianza, watu walianza kusema wakati mgani watu watafute kazi wafanye. Guys, and for your information, waja mimi nijitetee, I'm a content creator, I earn from contents I make. Wengine wanaweza jitetea kivyao, kwa hivyo mtu asiniambie nitafute kazi, mimi niko kazi tayari. Jameni.
Chris, I think I'm done.
Kisha hiyo nini message Jajauka ameleta ilikuwa muhimu sana. Sasa wewe, but thank you so much, Jajauka. That what you said is so vital, and I think many of our young content creators really need to grasp a few, get a few pointers from you. Kwa sababu, indeed, I don't think Collins saw this coming, and I don't think it's going to end here. I think that the repercussions are quite big. What's going to happen going forward? I don't think he realizes how serious things are. So anyway, so let's think about tomorrow. Invest wisely. You may find what you call Destiny helper. Inaweza kuwa an older lady living in Florida, not naming no names. So make sure hiyo pesa ikiingia, unajipanga vizuri, you're investing well. I'm telling you, tomorrow is not known. So tafadhali, you guys are creating content, you're entertaining us, yes. Sometimes women want to appreciate you, even men. I see people like Nyakwar Janeko, they've invested well using men's money. Why are people not talking about that as well? Women also get money from men on this platform. So let us try and invest well. Think about tomorrow, jipangeni wadau. Msiwe desperate. Don't be in a situation where hukujipanga mpaka ufike point uko desperate. You're calling people, begging them to give you money for food, blah, blah, blah. Anyway, thank you so much, Judge Auka. Hiyo ilikuwa poa sana. Thank you.
Now, can I take microphone, please? Dakika mbili tu. I've been listening na nitaka kukimbia kimbia mahali.
Okay, Raf Daddy, Raf Daddy, take your time.
Why don't you guys take turns? This is annoying.
Yes. So yes, now is it my time, Mr.
No,
Nangoin?
no, not it is not your time. Relax. I'm coming back to you.
Kwa sababu okay.
Just Mr. Undergoing, tulia kwanza. I'm going to Chicha. Chicha, hi, ulikuwa na make point, alafu niende kwa Minimoi, then to Raf.
Chris, mimi nimesema hivi, hii app, kitu ya kwanza watu hawapendi maturity and the maturity does not pay here on TikTok. Watu wanapenda madness na uwazimu. Hata hapa saa hii ungekuwa umeweka platform ya kuambia watu vile wanaweza kufungua biashara, hakuna mtu angekuwa amesimama hapa. To be honest, watu wako hapa because of dramas. Na another thing ni hata uambie mimi mnaniambia kwenda naenda wapi, mimi niko kwa hii platform na sishuke. Another thing, katika hii platform wale watu wako na shida hawasaidikangi. Chris, tafadhali, I'm delivering my point. Kupata mtu anaanza kuniitaita umbu hapo chini na yeye anaongoja matatu,
I don't No, I don't allow anybody to insult anybody here.
na yeye anaongoja matatu, na mimi ni gari naendesha kwenda kwa nyumba, nashangaa nini?
Please don't insult. No, don't insult Chicha. Chicha, just make your point. Please, moderator, ukiona mtu anatusi mtu hapa una mute.
Jameni, mimi ujinga yangu za comedy ndio zimenisaidia nimefika mahali nimefika. Another thing mimi nimekuja kurealize kwa hii platform, hii mambo ya kuambia watu washatengeneza platform zao, vile umesikia Chris akisema there are people that believes in Collo. Hii gari ni ya tap tap, tafadhali, na nataka ni tap tap na content tena ninunue kama ikiwezekana. Before nikufe, Mungu anibariki na V8, nitaendesha kwa uwezo wa Mungu. So ukiona Chris alisema kuna watu ambao wana believe in Collins pale wamsupport. Juu hii app tulichoose, hatutaki kuenda na vitu ambazo zinahitajika. Hapa tumekuwa Chris akifunguanga akisoma hata Bible pekee, utaona mtu kwa hii platform akiweka chai kuongelea mambo ya usherati, kina muli wapanda hapa, tuanza kuchambana watu, watu wanaenda karibu 20,000. So tafadhali, ile kitu mimi naweza ambia ndugu yangu Collins, in case Mungu ambariki, in case Mungu ambariki, asikuje kujipiga kifua online, because if you see people celebrating here, watu wanasherehekea tu vile anaenda kunyang'anywa vitu kwa nyumba, ni kwa sababu ile alikuwa amepata. Mtu anatumia kabambe, unamwonyesha uko na Samsung mara na kuna hii, kuna aina ya kila simu, na mtu akiangalia ile shida anaangalia ako nayo anasikia vibaya. So Collins, wherever you are, and next time when someone comes like that, mwenye ako na pesa, ungeinvest kwa shamba hata.
Nani amemute Chicha? Oh, Chicha ameenda. Chicha ameenda wapi? Chicha ameenda.
1942.
Chicha ameenda.
MC Chris. MC Chris.
Francis
Everybody tap tap, guys. Everybody tap tap, guys.
MC Chris, nipatie chance dakika 2 nitoke bwana.
Haya, wacha nikupatie hiyo chance.
It's not your turn.
Take your no, wait, nani ameanguka? Raf Muri?
So is it my chance now?
We Chris wewe.
No, it's like that.
Yeah,
Aya, kae ba.
Raf hajaongea tangu akuje hapa. Wewe ulikuwa umeongea. Can you allow me to give Raf this opportunity?
Yeah, I'll keep you company. Nitakaa tu.
Raf, keep on. Raf, your 5 good minutes. Your 5 good minutes, Raf.
I won't even take 5 minutes. 5 minutes a lot.
And then when you wanna watch 6,000 people, keep on tapping and keep on hearting me. Let's go.
Yes guys, good morning everyone. Nimekuwa nikisikiza hapa for the last like 30 minutes. So ile kitu tumeshikanisha hapa ni kwamba tuko na matanga hivi sasa, right? Tumepoteza one of our parents, one of our TikTokers parent ambaye apparently tunamjua. Unanipata? So na ile kitu ambayo tungekuwa tuna focus hapa saa hizi, tungekuwa tuna focus na mama ya Liz, not Collo. Za Collo tunaweza zisort, tunaweza mcall out anytime tunataka. Na anything ambayo ingefanyika kuchangia mamake Liz, I don't think Collo anafaa kuwa hapo kama anachangisha, kwa sababu kitu kimoja, hakuna siku hata moja ishaituambia kwamba mamake Liz ni mgonjwa ama anajihisi vibaya ama ABCD. Secondly, Collo reputation yake ni mbaya kulingana na watu wengi, hapo haitaenda vizuri. Kwa hivyo mtafute ama tutafute venye mtu neutral atasimama pale achangishie Liz ili ikiwezekana kwamba ni yeye anasaidika, Liz anasaidika. Tumeenda tumezika mamake Liz, kama mamake Liz kama mama yangu, ni kama mama yako, ni kama mama any TikToker. So tusichanganye mambo ya Collo na mamake Liz. If Collo wants kwenda kufungua platform yake pale kusaidia mama mkwe ili kumsindikisha, ni sawa, kuna wale watu wanamsupport. Kama kuna watu wengine wanajisikia kwenda kufungua live zao, wachangishie Liz, but at least ikiwe kitu ambacho kina mpangilio, isije ikawa ni zile za huyu alikula pesa ya matanga, huyu alifanya ABCD. Unanipata? The same same people ambao tuko hapa tunasurutisha Collo. Collo anapoleta ule upumbavu wake na ushurubaru wa ujinga ujinga, sote tunakuwaga tumejaa pale ndani and we allow to be insulted, to be disrespected just because Collo saa hiyo anakuaga akona watu karibu 10,000, 5,000, 3,000 plus. Unanipata? So isifikie tu ni wakati huu ambapo mama Liz ameaga ndo tunaanza kung'oa makavu ya Collo kwamba alisaidiwa, alifanya hivi, anatukanaga watu. We are the same same people, Chris, ambao tunapandaga pale juu, tunaenda tunachochea moto, tunaonesha Collo anawezana. Sawa. Kitu ya pili ni kwamba if mtu mnaona kwamba huyu Liz anahitaji huu msaada, hakuna mtu, Liz ni TikToker, anaweza kufungua platform yake, ama wewe MC Chris tauri mundu wa nyumba tondu uyu ni mwiritu witu, tujazungumza hivyo kwa kabila, tumwachilie tufunge, tufunike nini, tufunike aibu. Unaweza ukafungua platform tukachanga pale, na Collo akitaka kuchangisha kule kwingine achangishe, ni sawa sawa. Hii mambo zingine ambazo tunashinda hapa tukipigana, oh anafanyaga hivi na hivi na hivi. Just the other day tulikuwa na very good, tulikuwa na motion kubwa. Hata nikamuuliza aje, nikamuuliza why did you allow us tutukanane ikiwa ulikuwa unataka mchango pia ya mamako akuwa ni mgonjwa na unatuita Maulundu Meru. Unaelewa? Na wakati huo mamako yuko in a critical condition pia. So ni sisi wenyewe watu tuna allow. Wakati huo aliposema tuchangie, tulichanga. Unanipata? So tusilete siasa mingi kuhusiana na Collo, ati itatuzuia tuchangie nani? Tuchangie Liz kwa sababu ya Collo. Huyu ni mamake nani? Huyu ni mamake Liz ameaga dunia.
Kama mama yangu na kama mama mtu mwingine ambaye pia anaweza itwa na Mwenyezi Mungu aende mahali pema peponi. Unanipata? So this is the only thing we can discuss. So ile kitu na expect hapa kutoka kina Lady J, kutoka kina Kauka ni kwamba je, tutasimama na Liz? Hiyo ndio swali langu tu peke yake. Alafu from there watu waseme okay, this is the only person who is trusted kwenda pale kusimamia huu mchango, watu wote waitwe tushindikishe mamake Liz. Hizi vitu zingine za kina Collo, ho kiburi sijui nini na nini. Hivyo unavyozungumza, Chicha ametoa point nzuri sana. I'm not supporting Chicha. I'm just saying whatever he said. Amesema kwamba hawa wao hapo hapo unaona hapa saizi tunasema si Collo apunguze kiburi. Kuna watu already wanawake kama 20 wa kutoka hapa Amerika ambao wako kwa inbox, baby boy we got you, wachange wasichange, tutakufanyia ABCD. Umeshikwa ndio, tutakutoa jela. Umefanya hivi, wewe watukane kabisa, because they thrive on that and because they see that platform saizi iko na watu wengi. Alafu kitu cha mwisho nataka kuwakumbusha ndugu zanguni, mnaona hizi views guys, waga sisaidii chochote, nawaambia ukweli, kuna maisha kwa ground, tujue kuishi na watu vizuri. Aibu zingine zisitakiwa, tuchambane tu vitu za kawaida, lakini ikifika ni mahali ambapo umejipiga kifua kwa sababu unaona tu views, hizi views huwa zinaisha, unaelewa, zinaishaga. Kwa hivi sasa mimi yangu ni kusema
Ni views zangu unaongelelea ama?
no, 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 no. Nasema hiyo unakuwa na views hata ukituletea mambo ya upuzi nawe.
Zangu ni legit bro. Zangu tunakaanga ba zangu ni legit.
Tunakwambia views zako hata ukipigia tu simu umepanga na wao uko kando wakwambia ati alilala na punda sijui akaambiwa afanye hivi. Tunakuaga hapo Chris, nawe tunakuaga hapo. Unaelewa? So hizi views ambazo tunaona, I'm talking about kina Collo, kina Mali Safi and everybody just mentioning, right? Including myself. Kuna tu views twingine hatusaidiagi. Unaona watu every time unaona mtu anakuja kutoa point yake, viewers hapo chini wamefanya hivi. Chicha amerudi amewambia tu vizuri sana, yeye anapeleka gari na wewe unapeleka matatu. The same same Chicha hapa akiumwa na matako aanze kuharisha damu, utasikia hapa, oh, ile gari ilinunuliwa na mtu fulani na fulani fulani. Hiyo pia ni kiburi. Chicha unakosoa mtu huku ukitukana comment section na the same same thing ambazo watu wanakataa.
My comment nimedirect kwa mwenye amenitusi, tafadhali.
Unanipata? Oh, ah, okay.
Sio kila mtu. Yes.
Okay. Sawa sawa.
Mtu mwenye ako na pesa atusingi mtu for no reason.
Okay, sawa sawa.
Mtu mwenye ako na pesa huwezi muona akiandika hapo chini shuka.
Okay.
Watu wananiandikia, mtu ananiandikia shuka ni mtu wa unga. Mwenye nikitangaza unga saa hii atafunjikia kwa guest hapo.
Okay.
Umesikia mimi huyu akiniambia nishuke? Wenye pesa.
Oh, unajua kwa nini? Hakukwambia ushuke kwa sababu, hakukwambia ushuke kwa sababu.
Hata wewe wamekwambia ushuke kwa sababu pointi yako upeani.
No, mimi hata singojagi naambiwa nishuke. Mimi natakaga nishukishwe napanda tena.
Yes.
Unaelewa? Mimi hata sitaki kuangalia comment section si shuka.
Umeona Karina, umesikia Karina akiniambia nishuke?
Si. No, unajua wewe una worship hao watu ambao wako na pesa. They are the same people using the pseudos.
Hao ndio wameniweka mahali nimefika.
Ndio na kwa hao wenye pesa, lakini hao wengine wadogo.
Wadogo wenye wako na heshima hujawapata hapo wakiongea mbaya.
Ah, okay, sawa sawa. Haya, haya, wewe uko right, uko very right, uko very right.
Yes.
Hao wengine hawana pesa, wewe ndio uko na pesa. Sawa sawa. So guys, yani tungekuwa tumekaa hapa tujadiliane kuhusu nini? Kuhusu vile ambavyo tutachangia Mama Liz. That is the only point I have. Thank you, very important.
And Muli, ningependa hivi
Nimemaliza, Chris. Yes sir.
Haya, haya, haya.
Yeah.
Chris, wacha nimalize point yangu, sikuwa nimemaliza.
Ni wewe napatia, ni wewe napatia.
Sawa.
Muli, thank you so much for your comments. And let's go to Chicha.
Haya, asanteni sana. So kitu ya kwanza guys, wenye mnasema niko na kiburi, nyie hamjakaa na mimi mnijue vizuri, but ukiniletea ukinitusi, I'm also a human being, nitakamatana na wewe mundu kumundu. Kwa hivyo it doesn't mean juu mimi ni beggar hapa TikTok ukuje unitusi na wewe unisaidiangi, so nikunyamazie. Another thing, katika hii platform, nguvu ambayo watu tunatumianga hapa kutusi watu ama kuchokoza mtu na hajakufanyia kitu, tafadhali you can divert that energy, ucreate network. Mahali mimi pia nimefika, uombe Mungu wako pia wale watu wamenibariki na wewe wakubariki. Sio kukuja hapa ujui vile tunajuana na host, Ameniambia nipande, wewe utaandika hapo pa shuka shuka, utaandika mpaka ukauke, mpaka bando ziishe. Utaingia kwa guest ukae hapo mpaka ukauke. Na nitaingia hapo kwa guest na nipandishwe. So kitu nilikuwa nasema hivi.
Chicha,
Sai kuna shida iko kwa upande wa Liz.
Chicha,
Yes.
Chicha, turudi kwa main point. Ulisema ya kwamba vitu hazichukuliwi. Watu wameniambia ati movers wako huko.
Mimi nani Collins aliniambia haichukuliwi. Hakuna vitu zinachukuliwa. Ile yako sawa. Na kama zinachukuliwa unaweza niambia nigeuke hivi, gari iko na mafuta.
So hakuna vitu zinachukuliwa.
Niende hapo. Kama zinachukuliwa si uniambie nigeuze gari iko na mafuta.
Kazini ya huyo dem amesema wameendea vitu.
Sijajua hiyo, labda unless kama Collins alinidanganya kwa sababu
Hebu pigia Collo.
wacha nipige, lakini hata hizo vitu zikienda, si Miniwoi atanunua zingine.
Oh. Na mbona
Miniwoi is very rich.
Hapo Chicha, kwa vitu, acha nikutetee kidogo hapo kwa vitu. Kusema ukweli kabisa mi naomba ule mfumo tuliletewa na Kemi kutoka Siaro uendelee kuendelea kabisa. Wachukue vitu kama vile walichukua vitu kutoka kwa Bigi, itakuwa funzo kwa wengine. Kemi oye! Kemi mwingine kutoka Kenya, chukua vitu vile takikana, we are supporting you, lakini upande wa mazishi we are supporting more. Thank you, very important. Yani Kemi hiyo inaitwa Kemi Kemiration.
Hapo kwa mazishi ndio nilikuwa naelekea my learned friend Muli.
Go ahead.
Ingawaje Muli pia na wewe sasa ndugu yangu, tangu ingie majuu na wewe utoka kuchini ya bridge, tafadhali tafuta nyumba. Tukiendelea mbele
No, nitatafuta nyumba, lakini nitatafuta nyumba sitafuti saa hizi. Nitafute na kuna wanawake hapa wanaweza nipatia pesa nikule na nikunywe. Kuna wazimu wewe.
Muli, mimi na wewe ni kama hatuna nyota, sura zetu ni za kushtua watoto wakunywe uji, hatupati mtu. Anyway,
Wewe koma.
Chris ningesuggest hivi. Hii ya Collo sasa mahali imefika sasa, tuangalie sasa ule mtu wako na shida. Huyu madam, na ingewezekana sababu sasa hii mambo vile imekuwa ikienda hapa online, hata hiyo kama hata watu walikuwa warudi wakuwe pamoja, mambo inazidi ikiharibika, maji yanazidi kumwagika. Huyu madamu afungue platform yake, tuingie huko sisi wote, invite kina Chris na watu wengine, tuende kwa platform yake ili tuweze pia kuinua platform yake pia na tuchangie pale, na pesa ichangwe kwa namba yake. Hiyo ndio maoni yetu, ya maoni yangu. Another thing, kuna comments ziko hapa chini hatuwezi ziignore. Kuna watu wamesema hapa mambo ya TWD. Mimi nilikuja kuona picha kwa mtandao, hatukujua hakuingia, sijui ni kama hakufungua live aseme ako na hii shida. Najua hata kama walikuwa na differences na issues na Chris, hata Chris angeenda pale. Mwenye unasema uchangi, wewe ni sawa, sema una ya kuchanga, lakini kwa Liz tunasimama na yeye. Kwa shida lazima tushikane pamoja. Na hiyo ya TWD ikionekana kama kuna ile tutakuwa tunampea pole, mi pia nitakuwa ready kuchip in, nirushe kidogo kidogo. Kwangi mchoyo.
Hiyo ya TWD nataka kurudia kwamba na nilijua after ime happen, na kama ningejua mi ningemsupport. I don't draw boundaries when a human being is in need. I don't do that. Mi sikuwa najua, hata ningempeleka mpaka huko kwao. Na TWD kama uko hapa, mimi unanijua vizuri. After umefanya uchunguzi zako zote, umefanya kila kitu, umenicharaza, umefanya kila kitu, I didn't know. Na kama ningejua, I could have done it for you like I even do to anybody else, without even about their status, their names or their celebrity or anything else. And that's all. So I didn't know, and you cannot force me to know. Wenye wanasema ati tunachagua, I didn't know. Ni watu wengi sana wanauliza usaidizi hapa TikTok na hawajulikani. So ukiniambia I knew, sijui kama wewe ni baba yangu ama wewe ni nani. I knew nothing.
Pia alikuwa anajua wewe wakati ulijua ulifanya nini. Tafadhali. So guys, tutawapea updates ya Liz na vile mchango yake itakuwa, tutaenda pale tumsupport. Leo ni mimi, kesho ni mwingine.
Asanteni.
No, leo ni wewe na kesho ni wewe pia. All right, Miniboi, ni yako sasa, ongea.
So there's a lot that has been said here. First of all, as a victim of whatever, by the way, Liz and your mom, may she rest in peace. Tunasimama na wewe, Liz. Mimi ni Team Liz, I'll stand with you. Number two, Mimi, I've never dated Collins. Collins is my friend. Just because I gift him doesn't mean I'm his ajusa. I am not. Now, number three, kwa boxers, wacha sasa nikuwe mkali. Most of you hapa kwa boxers, mimi na Chris tukikosana, you were, especially the Luos, you were the most brutal. You were the most nasty. The same shit Collins is going through, I can speak because I've been there. Sani wan gi liel, nitiere liel, Collins onyuole dalano. Ninasema Collins akona mtoto kwa hiyo boma. But muna entertain a drug dealer, kichwa imeruka, msichana amekuja hapa just because alinyongeshwa na Collo dakika 2 na ameona Collo akiomboleza mama in law, akaleta makasiriko ya makende. Msichana kichwa mbaya mwenye amewacha bwana yake, alikuwa kwa ndoa, amewacha bwana. Auka, I tried to come to your life and you would not up me. You are support a woman who has neglected her marriage kwenda Collo. Huku mnasema mimi kwa sababu mama ya Collo alikuwa mgonjwa na gift, ati mimi namnyongesha Collo because you know I like him young. Collo is like my little brother. Mimi sijanyongesha Collo. Matanga iko, Collo ni Mjaluo kama nyinyi, wacha nilete ukabila simu nilikuwa pesa nikapea Mkikuyu. Sasa hapa ni wapi? Bado niko kwa Mkikuyu. Hello. You guys were so brutal. All of you. Hapa. Okuyu this, Okuyu that, Okuyu this, Okuyu that. Well, kuna matanga na mtoto wenu, nyinyi ni maanti na mauncles kwa Okuyu. Mutachanga. Matanga itakuwa. Na kama hamuchangi tutalipa peke yetu. Nyinyi wenyewe Wajaluo mnajiaibisha kwa hii TikTok. You are not unified. You don't have a sense of community. You don't have a sense of unity. Nyinyi Wajaluo wenyewe kwa wenyewe ndio mnajigonganisha, alafu mnasema Okuchegi, hao Wakikuyu wanajipenda, hao Wakikuyu wanajisupport. Mbona nyinyi msijisupport kama Wajaluo? Muko wapi? Mbona msijisupport? Na munawachwa na wanawake wenu kwa sababu ya tabia zenu.
By the way, for the first time wacha ni kusupport. Wanasemanga Wakikuyu wanajipenda. Mi naulizaga ati Wakikuyu wanasaidiaga watu wao. Mbona nyinyi kabila yenu hamjisaidii? I'm sorry to say that, but I have to answer that because I've been supporting people.
Thank you. Mko wapi? Sikolo ni Mjaluo wenu.
Watu wanakuambia, ngoja wewe, nyamaza wewe, nyamaza wewe mamu.
Mko wapi sahi?
Wamekuwa wakisema ati oh, Wakikuyu wanasupportigi watu wao, hey, wanakuwaga tribalism. Nyinyi wenye mko na vitu zenyu, mbona msupport watu wenyu? I'm just asking sincerely. Thank you. For the first time nimeagree na Buri.
Mimi ni bully. So this is what I'm saying. Wan Joluo wakuodo wiwa kendwa ne kuma wantiere sani. Ang'o momiyo waonge kauka? Wan ka kanye huku ni kwa nani? Tuko hapa, si hapa ni kwa MC Chris. Mbona hatuko kwa Auka tukisupport Collo? You guys are fucking hypocrites. I'm sorry to say. You are hypocrites. Just saying, putting it out there. I'm going to say it because nobody wants to say it. You are the same people who gave me a hard time. The same situation. Saizi muna support ile ikichwa pomlo huyo msichana sijui Bella mwenye alikuwa anakuja kuaddress hapa watu she was not of the right state of mind. She was under the influence of something. You supported her and you're still supporting failure. With failure to recognize that there's a funeral. You guys failed as a Luo community to recognize that Collins actually has a child with a lady that has lost a parent. That was not your point of focus. Na hii kiroboto, the eye opener, fungua macho huko. Ati wewe kama mwenye una support wanaume, wewe uko na bibi.
Umeoa wapi? Umelipa mahari kwa boma ya nani? Na ujue unakuja kuniaddress kwa live ya bwana yangu. Kuma ni yangu, haikukuwa yenu. So be very careful pale unani address. Pesa hazikuwa zako.
Boy.
Yeah, ako na pesa. Sijui ako na pesa. Ako na pesa.
Hey, ngoja, ngoja, ngoja,
I work for my money. Shut up.
hey, umemaliza. Nimefurahia. Truth Watchdog, karibu sana. Ngoja kidogo, point zako zimeisha.
Ani address.
No, Truth Watchdog, first of all, I'm very, very sorry. Your brother is my friend.
Oh.
You know that. Truth Watchdog, your brother is my friend. We are in the same same industry. And mimi niliona kwake. Actually, it is my DJ who showed me. Akaniambia, "Unajua brother ya Truth Watchdog?" Nikamwambia namjua. Eh, manze wamekuwa na mazishi. Mbona hakukuambia? Nikamwambia sijui. Nikamuuliza mazishi ilikuwa ya nani? And Brolin akaniambia mazishi ilikuwa ya mama yako. So I went through nikaona on Facebook because we are friends with your brother. And then I saw, I was like, oh, shame on me. I didn't know about it. And personally, I am so sorry and my condolences to you, my brother. Na pole sana kwa sababu ya kupoteza mama yako. Pole sana. Mimi na watu wangu wa D minus, we are sorry for that.
D minus. Thank you so much, MC Chris. Minwo, you've brought up a very good topic. Thank you so much, MC Chris, for that. Hiyo ni swali mzuri sana sana.
By the way, TWD, we are very, very sorry.
Asante. Thank you.
TWD, we are very sorry. Thank you.
Asanteni. Nimefurahi sana sana sana. Umeuliza hiyo swali. Wajaluo na Waluhya mko wapi? Mamangu anaitwa Florence Ayeta Atieno. I'm half Luo, half Luhya. Na hii swali MC Chris umeuliza, mimi
Charaza, charaza, hiyo ndio kitu atakai kusikia. Charaza, nimekupea ruhusa. Charaza.
nimeenda nika reflect. Wakati hawa vijana walikuwa sodomized, Lady Jacqueline, you are a Luo like me. Tulibebana, tumeenda Nakuru kupigania Wakikuyu.
Yes.
Chira amekufa, Truth Watchdog mpaka ukonwa mbaya, fighting Kikuyus, fighting Luhya and anyone against whatever happened.
Of us flew in from Maju to attend Chira's funeral. Endelea.
And then yani any issue ya community iko hapo nje. Ayayayaya. MC Chris unaweza kukanyaga hata ukikuja kutuambia huyu mtu ni mwizi, nendera amenya ni modo wa nyumbaine, tutakukanyaga, tukukanyage na tumsupport upende usipende. Now this is the problem. Wacha ikuwe ni shida ya our own. Endeni muangalie wale walikuwa wanasema Truth Watchdog anadanganya, mama yake hajakufa, anataka pesa ya kujenga kwao. 20 videos. Bro, what is wrong with you? Mama yako hajakufa, najua mama yako. And the person saying that, noting that mimi sijawahi ona mamangu for 33 good years. I have never seen this woman. But my Luo brother goes and makes video. Najua kwa nini MC Chris hukujua. Najua kwa nini Lady Jacqueline hukujua. Because there were Luos and Luhyas busy posting, I am faking the death of my mother, ni pesa nataka kuchangiwa. I know why you didn't know. Because if those who are close to me, badala wa voice enyewe kuna shida imejulikana. Na before mimi nikam kwa media nilikuwa nimejikakamua nikaona hapa hapana. Mimi sikujua matanga watu wanapenda chakula hata kuliko kukusupport. Our Luhya community huwa na dish, yani ukikufiwa ni kama umefungua hoteli. Tafadhali Waluhya na waomba, kama uko na mazishi enda ushago the third, yani one day to burying. Usijaribu kwenda 3 days before ama 4 days before. Watu wanapanga budget wakikuangalia. I'm telling you I'm drained, niko kwa madeni kwa sababu si ati ya mazishi, chakula. These people, mazishi ni more than wedding by the way. Wakikuja tu kukuvisit hivi MC, analia akienda jikoni.
That is our culture and we are not changing it anytime soon. Hiyo ndio culture yetu, Waluhya na Wajaluo.
Analia akienda jikoni. Let me speak tafadhali. It is my mother who is dead. Okay? Wanaenda jikoni wana confirm. Wanalia. Kwanza ukiona kumechinjwa ng'ombe, wuwi mpaka zile bubbles za mapua zinatoka. Wakipata unachemsha strong tea, machozi inaenda. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana.
Chai ya strong tea, maziwa, wanalia kidogo akufe. Mimi nakwambia ukweli. I am so exhausted. And I thank you that the Kikuyu community, you are asking the right questions. Where is the Luhya people? Ndio sisi tukuje. MC Chris, imagine, mimi nakujia wewe wa kwanza. Oh, MC nisaidie. Utaniuliza watu wako wako wapi? Where is your family? Don't you have relatives? Because you are coming to support already the support that is there. You are not coming to become the main character in this. It is not your burial. So if my people are not there, where do I get the audacity to call Mwiti? Where do I get the audacity to call Kioi? I don't have. So thank you so much for bringing that up. And I think this is a wake-up call for us Luos and Luhyas and any other tribe out there. Can we emulate our Kikuyu brothers? Instead of pretending that we are of these supporters, we are of this oneness, when it comes to their issues and ours, it is impossible. Kwanza nikuambie kitu moja nimelearn wa Kikuyu. Mama mboga akifungua hapa mboga, ajua hawezi supply, anaita Njeri. Njeri anaita Waithera. Mluya akijua umefungua hapa mboga na unauza sana, anaenda kutafuta waganga ajue venye utafunga hiyo kibanda. That is what happens. Bana beru kukoseranga. The Luo in the house. Please, thank you so much, MC, for bringing this up. It is high time we ask, how about ourselves? They will support, yes, but how about ourselves? Can we show them we can support ourselves so that they can come in for us? Thank you so much.
I need to give a bit of input on that. Like,
No, before that, I'm giving it back to you, Lady Jacqueline.
yeah.
Eh? Nimekuwa na a lot of scenarios watu wakiniambia, hata huyu nani, kuna siku alikuwa amenicharaza kwa inbox akiniambia mnasaidianga tu Wakikuyu. Nikamwambia go back to the history and check who is MC Chris. MC Chris amesimama na kila mtu without even kujua huyu mtu anatoka wapi. Lakini tukikuwa na main issue ya kabila ingine, hawa watu hawakujagi. They are busy fighting themselves. They are busy bullying themselves. Kila mtu na kiburi yake. Lakini Wakikuyu, and I'm saying this with a lot of respect to watu wa mlima, wanakufaga na mtoto wao mpaka akiwa mtoto mjinga. Wanakufanga na mtoto wao mpaka akiwa amekosea. Wanakufanga na mtoto wao hata kama hahitajiki kwa society. Lakini nyinyi wengine mnatuambiaga tuanze kwanza ndio mkuje. It cannot ever happen. Let us just agree. Hata kwenyu mkianza mchango unataka kuchangiwa, mnaandikanga hapo family 20,000 hata kama hamuna. But you people, you don't want to appear. You want others to appear so that you appear. Mimi ni mkabila basi. It's okay. Continue.
Mike, okay, thank you, MC Chris. So now I'm going to take you back in history. Indeed, I don't know whether sijui kama nitafungua mic, wacha tu nifungue mic roho safi. So indeed, MC Chris, not really quite mic.
Hiyo mic ni kamera, fungua kamera, ni kamera kama umezeeka.
Ni camera. Okay. Okay. Let me fungua camera for real. So guys, so MC Chris, you're right. And indeed, we need to do better as Luos. However, MC Chris, I feel as though there is a bit of laxity. Laxity from your end, my brother. When that thing haitoki kule Murima, tuseme tu kweli. MC Chris, I'm not accusing you of anything. I think as a community, we need to do better. Luos and Luhyas tuko huko chini when it comes to organizing. Nimeshasema hii kitu already mara mingi. However, I feel as though there is a way in which we organize michango on this platform, and it normally involves organized collaboration. Organized collaboration. Meaning huwezi acha hii kitu ni Wajaluo ndio wamebeba. Huwezi na kwamba shida ni ya kwao au ndio lazima waanze. Hapana. You are MC Chris. Uko na hiyo kipawa. That is why you are here on this earth. Umejaribu kutoka kwa hizi vitu, bado unarudishwa tu hapo ndani kwa sababu that is your calling. I don't think you should wait for this Kina Collo, Lady J, whatever, to be on the forefront. In fact, we have done that Many times. Remember when Beatrice Muthoni, the baby was, we were the ones huko mbele kwa sababu mtoto alikuwa wetu. Okay? Huyo mtoto wa Beatrice ni kutoka huko Kisumu. Waelewa? And when Otuoma passed away, Lady J was forefront. Yeah, kwa mchango number one. Waelewa? We do that all the time. But I feel like you, MC Chris, you have a calling, a very specific calling on this platform and on many platforms across social media platforms. And you need to focus on that without kuangalia kwamba kwa nini hao watu hawajikakamui? Yeah? So hapo nataka nikukosoe kidogo, my brother. And sometimes you're a bit relaxed when it comes to bado unangoja watu wengine ndio waanze. Wewe waanza hata kama, and then usema Lady J iko wapi? Wapi Mali Safi? Wapi Nyako? Why are these people making me the one to carry this? I feel like hata wewe unaweza, but hiyo ni calling yako, MC Chris Rosafi. That is what you do best. And that is the gift, the position we gave you on this platform. We umechanga everywhere. Umeenda sijui Murang'a, umeenda wherever. Just doing incredible things. Please. I'm just asking you, don't wait for us because sisi tuko bado tutakuwa tunapigana. Na mtu anaumia. Waelewa? Mi nimeumia sana, nimeona hiyo na grave ya baba mamake nani Truth Watchdog. Nikaona nyumba yenye iko before the grave, I felt a certain pain in my spirit. Nilifeel vibaya sana. Ni venye tu siwezi sema kwa sababu niko pia na aibu. Lady J, where were you? You've raised over 20 something, 26 million on this platform. Kwa nini huku come through for TWD? So hata mimi niko na hiyo kaibu.
But you were sick.
Waelewa?
You were in the hospital. You were not feeling well.
I was in hospital. Yes, I was actually admitted hospital.
Yeah, you were in the hospital. You were not aware of what was going on.
But I feel like we really need to fix this TWD issue. It's a spoiled platform here too. Yeah, we need to fix it. This issue has to be fixed, guys. No two ways to it. Guys, let's do something.
Moderator, can you please pin TWD's number? People are asking for it. Can you please pin the number? Jawuoro. Ne akichamo rech. Oi, enego.
Let me say this with a lot of love. You guys who failed TWD, kama mlijua,
We, no, we, not you, we.
Especially from where he comes from, you did bad. Sometimes it's good kusimama na mtu wenyu hata kama hakuna kitu inafanyika. It is wrong. Hata kama mpendi ama mfanyi nini, kuna vitu ambazo mtu hapigi magoti anaomba. Ugonjwa, kifo, hizo ni vitu ambazo zinaweza kupata hata saa hii bila kesho. We failed TWD. We failed him. That was not right. That was so wrong, man. Mimi hata niliaibika. Alafu to make the matter worse, ukienda kwa comment section, watu walikuwa na mbully. Mtu amepoteza mama yake and the best thing that you can do is to bully him. Hata kama ni adui yako. Alafu, what you want? My friend, Broni, unaitwa na demako hapa. And listen, the next thing that right Liz, courtesy of Collins, mnasahau Liz saizi ana mourn. And now we want to focus with
Kula nyingine.
Ai, siwezi kula. Neighbor ameniletea chakula, guys, check. Neighbor!
Ashaenda.
Neighbor! Neighbor! What the fuck? This is the real pilau. Neighbor!
Endelea, onja.
Samuel, unakula pilau na uko na samaki hapo.
Thank you so much for bringing up Don.
Achana, si mimi nimeletewa. This food is nice.
MC Chris.
Weke kwa fridge. Nifunikie na foil.
MC Chris.
Nasema hivi, hatukufanya poa. Hatukufanya we shame on us.
MC Chris. MC Chris.
Shame on us. Like, shame on us. For real.
Shame on us. We did bad.
Yeah.
Apart from Don, alikame through na team akatuwekea stima huko kwetu. Hatuna stima by the way. Alituletea stima, akatufuelia stima.
Na Don ndio alinisaidia chakula ya mwisho ya matanga, Don ndio alinunua na timu yake. Lakini mnaweza nisaidia kitu moja, sija cement hiyo kaburi. Hiyo tu ndio mnaweza nisaidia, inafaa nika cement kaburi.
Ni how much?
Sijui.
No, TWD, if we are listen to Watchdog,
Mimi sijaifanya hiyo kazi before.
Can we make a day and for him?
I'm gonna.
Can we make an appointment for him and come through for
Nilicement ya brother.
We don't care.
him?
Absolutely, Minwoy. And we don't care whether the money we give you is for cementing your mother's grave or doing whatever, for paying the debt that you got because of the matanga.
You do whatever you, yeah.
We have to come through for you. We have to agree as a TikTok community to tujue tarehe. We come through for you as
Yeah. To invite, we come just for you, and we will
yeah,
Wait, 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 wait.
step up and we will come for you.
yeah.
Wait. Mimi nilicement kaburi ya brother inakuwaga 25,000. Nipe hiyo namba 07
Chris, tuma 50,000.
Truth Watchdog 07
0704 04
04
45
45 46
Alafu munaniambia iti na date babroki broki.
45
46
46
09.
09.
Yes.
Mwana wa uchungu wa mama, ndio hiyo namba yake hapo. Wacha niweke hapa kwa screen. Guys, hii ndio namba ya Truth Watchdog. Iko hapa kwa screen. Guys, mwekeni kitu. Mwekeni kitu. Na mimi ndo naanza saa hii saa hii. Wacha niweke.
Thank you so much, guys.
Nikikuta hapo ukikunja pilau na uko na samaki kwa meza.
Ni mimi naanza 0704 454 609.
Nelly, umeona samaki zako zinakulwa.
Nimekuwekea dhao, imebaki 24,000. Watu 24.
Huyu ni
Destiny, Destiny niwekee kitu hapo.
Thank you, thank you.
nani?
Wacha nikuwekee dhao yangu bro. Me, I understand what you are saying. And man, I'm so sorry. Anthony McLeod.